Najua unafahamu vizuri kuhusiana na ni lini dirisha la usajili linafunguliwa, lile dirisha dogo, ambako kufunguliwa kwa dirisha hilo ni kuongeza ama kuzipa timu tofauti tofauti kufanya marekebisho pale zinapoona panafaa kufanya hivyo, na hii ni kwa zile timu zote ambazo itakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ikumbukwe Simba walipata matunda mazuri sana kwenye dirisha dogo la usajili lililopita mara baada ya kuipata saini ya Luis Jose Miquissone Konde Boy kama wanavyopenda kumuita mwenyewe, ambaye ameunganika na timu hiyo pia na yuko kwenye kikosi ambacho kimejumuishwa kuweza kusafiri kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wanaanza na Plateau United pale Nigeria. Unaambiwa bila shilingi milioni 958 za Kitanzania, Simba haiwezi kumpata beki ambaye wanamtaka. Wataka kujua ni beki gani? Karibu sana popote pale ulipo niweze kukujuza moja kwa moja katika tetesi za usajili, ambako kwa kiasi kikubwa dirisha linafunguliwa Disemba 15. Najua Simba wako tayari na Yanga wako tayari, kila timu najua iko tayari kuweza kuongeza pale ambako wataona panafaa kufanya hivyo kutokana na mapendekezo ya kocha. Inaelezwa kwamba Sven Vandenbroeck tayari amepeleka ripoti ambayo inaonyesha kuhitaji baadhi ya mahitaji kutoka kwa viongozi na bodi ya ligi. Unaambiwa bila shilingi milioni 958 ambayo ni karibu ya bilioni 1 za Kitanzania, Simba haiwezi kumpata beki wa kimataifa wa Burundi anayekipiga nchini Afrika ya Kusini katika klabu ya Chipa United. Klabu hiyo ya Chipa United, beki huyo anaitwa Frederick Nsabiyumva ambaye amekuwa ni moja ya wachezaji ambao wamekubalika zaidi na Nsabiyumva, jina gumu kweli hili, bora tumie Frederick hapa. Simba imekuwa ikimfuatilia mchezaji huyo kuanzia dirisha lililopita la usajili, lakini iligonga mwamba kutokana na thamani yake. Uongozi wa Simba mara baada ya kupewa ruhusa ya kuongeza wachezaji 10 kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu huu, ina mpango wa kuboresha safu yake ya ulinzi ambayo imekuwa ikiruhusu mabao katika michezo ya ligi kuu, jambo ambalo limewafanya kumrudia beki huyo ambaye walimtaka hapo awali. Ni beki ambaye aliuzima na kukata umeme wa Mbwana Ali Samatta wakati Tanzania ikicheza na Burundi kwenye mchezo wa kirafiki. Beki huyo mwenye umri wa miaka 25 anakumbukwa kwa kumkaba vizuri mshambuliaji Mbwana Ali Samatta katika mchezo wa kirafiki uliofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Tanzania na Burundi, ambako Burundi iliibuka na ushindi wa bao 1-0 Oktoba 11 mwaka huu. Kumbukumbu hizo najua ziko vizuri, na kama ulikuwa hujamfuatilia vizuri basi fanya hata marejeo. Kuhusiana na thamani yake, wakala wa mchezaji huyo katika ligi ya Afrika ya Kusini pale Chipa United anayejulikana kwa jina la Herve Trabi aliambia vyombo vya habari kuwa Simba ili waweze kumpata beki huyo lazima walipe si chini ya euro 350,000 ambazo kwa Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 958, ikiwa ni B moja kasoro, ni kasoro kidogo sana. Simba watatakiwa watoe si chini ya euro 350,000. Hiyo inatokana na thamani aliyonayo mchezaji huyo na ubora wake, bila kusahau umri na ligi anayocheza. Hivyo kama Simba atakuwa tayari kulipa hiyo, nadhani watampata mchezaji huyo. Kwa hiyo Simba anapambana na hiyo bei ambayo kwa kiasi kikubwa inaonekana kuwa ghali sana. Ukiangalia Chipa United walimnunua kwa euro 225,000 ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 616 za Kitanzania kutoka Jomo Cosmos. Hivyo lazima wamuuze kwa faida, alisema wakala huyo. Simba licha ya kumhitaji beki huyo, pia wanahitaji beki wa Biashara United Abdul Majid Mangalo, mmoja kati ya mabeki ambao wameingia kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba, na kama watafanikiwa pia kumpata Mangalo ni bonge la beki, bonge moja la beki. Ndio hili ama ndio hizi sampuli za kina Bakari Nondo Mwamnyeto na kina Ibrahim Ame. Nadhani pia hata Ame akiaminiwa vizuri pale Simba ni moja ya wachezaji wazuri sana, na nafikiri huenda akawa msaada mkubwa siku za usoni, na akipewa nafasi huenda akawakalisha wengi tu bench. Ni kwa sababu tu bado nadhani kocha Sven Vandenbroeck hajamwamini moja kwa moja. Mara baada ya klabu ya Simba kuhusishwa kusaka saini hiyo ya beki huyo kati ambaye ni beki wa katikati Frederick Nsabiyumva mwenye miaka 25, Wakala wake ambaye ni Tra B Have kutoka Afrika ya Kusini amesema ili Simba waweze kumpata nimekuambia euro 350,000 sawa na milioni 958 za Kitanzania. Je, itawezekana kumpata? Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi ya Chippa United Afrika ya Kusini ambaye inaelezwa kwa Simba inawinda saini hiyo ili kuweza kuimarisha safu yake ya ulinzi kuelekea michuano ya mabingwa barani Afrika, ambako endapo Simba kama watafanya vizuri katika michezo ya awali huenda ikawa rahisi sana kuichukua ama kumchukua mchezaji huyu ili kuja kuwasaidia katika kipindi hichi ambacho atakuwa anasonga katika hatua za mbele zaidi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe bado kwa sasa ni katika hatua za awali ambako anaenda kuiwakilisha nchi kunako michuano hiyo, na wanaelekea Nigeria ama wanasafiri kuelekea Nigeria, na kikosi kimeshakwisha kutangazwa ambacho kitakwenda kukabiliana huko, wakiachwa wachezaji kadhaa akiwemo Chris Mugalu kwa sababu ya majeraha, akiachwa pia Charles Ilanfya. Inaelezwa hawana maelewano mazuri na Sven Vandenbroeck. Hizo ni taarifa ambazo ninazo, na pia ameachwa Duchu Kameta, ila wachezaji wengine wote takriban 24 wanasafiri moja kwa moja kupitia uwanja wa Kilimanjaro Airport, nazungumzia KIA, kuelekea Ethiopia. Mara baada ya hapo watapumzika Ethiopia, kisha siku ya Jumatano wanaondokea moja kwa moja kutoka Ethiopia kwenda Nigeria kwenda kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute. Kwa hakika utakuwa ni mchezo mkali, mchezo babu kubwa, mchezo wa kiume ambao kwa kiasi kikubwa unasubiriwa kuweza kuwa na matokeo mazuri kwa bara yetu Tanzania, ambao wawakilishi wetu ni Simba, na hivyo kwa kiasi kikubwa tunasubiri kuweza kushuhudia kile ambacho kitachukua nafasi kwenye pambano hiyo ama pambano hilo la kwanza. Mara baada ya hapo watarejea Tanzania, na wiki moja baadaye kutakuwa na marejeano. Manake nazungumzia ile mchezo ambao ulikuwa na marejeano dhidi ya Plateau hapa hapa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, ambako itakuwa ni wiki moja baadaye, nadhani kama tarehe 4, tarehe 5 utachezwa mchezo huo kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Najua uko tayari kabisa kuweza kuhakikisha kwamba unapokea na kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, katika uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale yanayochukua nafasi katika anga la kimichezo. Tutaendelea kukupa ripoti kuhusiana na maandalizi Simba watakaenda kuyafanya kule Nigeria, lakini safari yao nzima namna itakavyokuwa alasiri ama jioni ya leo, watasafiri moja kwa moja na kuanza safari yao wachezaji 24 pamoja na benchi zima la ufundi, na kwenda kuhakikisha kwamba wanarejea na furaha hapa nchini Tanzania. Hilo ndilo ambalo Watanzania wengi tunalitegemea kutoka kwa wana lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, na wanaelekea kwenye mchezo huo wakiwa wametoka kupata ushindi mnono mabao 7-0 mbele ya Coastal Union kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, na baada ya hapo waliendelea kuweka kambi mkoani Arusha ambako ndipo anapoondokea na kuelekea pale KIA, kupanda ndege Ethiopia hiyo, hatimaye Nigeria, waweze sasa kucheza mchezo huo salama salmeni. Kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi wetu kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika.